Ni mizozo, yani ni shida tu.
He, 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 he. Nini kama nataka kuna nini kubeba, umetaka kubeba vyuma nini? Nini bibi? Kuna mtu kaibiwa au? Mna vimba vimba tu hapa kama vile mabouncer amechelewa nani gym. Nini?
Welcome once again ndani ya Kasi Media na hii ni Secret Room na mimi ni German the Lioness Voice. E bwana, leo ndani ya Secret Room nina mwanadada nikizungumzia Habiba Chorage, lakini kuna jina jingine ameweza kujipa mwenyewe Malkia Mweusi pamoja na Kungwi. Hivi vitu vyote anakuwa navyo yeye mwenyewe, yani ni mwanamke ambaye amebahatika na yuko ana talanta nyingi kiasi kwamba mimi mwenyewe nashangaa. Heshima yako Habiba.
Marahaba.
Za kwako.
Nzuri.
Ukiachana hili Habiba Chorage, jina lako halisi ni nani?
Naitwa Mardhia Ramadhani Baraka Msilwa.
Umeolewa?
Nina mume na nina watoto wangu wawili mabinti.
Mashallah, ndio maana unaona ndoa tamu, una nawili.
Hivyo.
Okay, nilikuwa natamani kujua kwa nini umejiita Malkia Mweusi na sio labda ukajiita the Queen of Movie, the Queen of Empire, ukajiita Malkia Mweusi.
Nimeamua kujiita Malkia Mweusi kwa sababu tafiti nikagundua kwamba Tanzania yetu hii wanawake weusi ni wachache mno. Si umeelewa? Ni wachache mno. Yaani naweza nikasema sidhani hata kama 25 tunafika wanawake weusi. Kwa hiyo nikagundua kwamba yawezekana watu wanashindwa kujiamini, labda wanajiona kwamba sio warembo kwa sababu wameshakalili mwanamke mweusi sio mrembo, kwamba mwanamke mrembo ni mweupe. Umeona? Kumbe duniani hakuna mwanamke mrembo kama mweusi, kwa sababu mpaka umeamua kuwa hivyo ilivyo, ina maana unajiamini kwamba wewe ni mzuri. Kwa hiyo mimi nikaamua kujiita Malkia Mweusi kwa sababu ndo rangi yangu. Hii rangi ndo inanifanya niishi mjini. Si umeelewa? Rangi hii ndo inanipa kazi mimi. Sasa lazima niiheshimu na niifagilie. Kwa hiyo nikaamua kujiita Malkia Mweusi kwa wale ambao wameshajikatia tamaa kwa hao wanajiona sio warembo. Jamani, wanawake weusi ni warembo mno mno. Na mimi kiongozi wenu nipo. Hakuna mwanamke mbaya duniani.
Wanawake weusi oe, imetoka kwa Malkia Mweusi hapa. Okay, Habiba Chorage, wewe ni moja kati ya wakongwe tukizungumzia umefanya kazi enzi za nyama yao mpaka sasa hivi eh. Unaonaje tasnia ya Bongo Movie ya zamani na ya sasa hivi ina utofauti gani hapa?
Mimi naweza nikasema tofauti labda ni sehemu mbili. Umeona? Tofauti ya kwanza, zamani ilikuwa kwenye kazi lazima wawepo kina fulani, ndo kazi inafanyaje, inafanyika na ndo inauzika. Lakini siku hizi kumekuwa na mabadiliko, nimependa. Sasa hivi wanaangalia nani anaweza kufanya kazi, wanaangalia kipaji, hawaangalii jina la mtu, hawaangalii sura ya mtu wala shepu ya mtu. Sasa hivi wanaangalia ni nani ana uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo kwa namna hiyo naweza nikasema ni tofauti na zamani. Nikija kwa mara ya pili, zamani na sasa hivi, sasa hivi kuna mafanikio zaidi tofauti na zamani. Japo uko zamani sana sikufanya, lakini tunakaa na wenyewe wenyeji wanasema kwamba sasa hivi ni tofauti na zamani, kwa sababu hata ukiangalia wale wasanii wa zamani walivyokuwa na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Sasa hivi sanaa inalipa tofauti na zamani. Na kwa sababu sasa hivi watu wamejua kabisa kwamba sanaa ni kazi, sio burudani tu, sio kuchekeshana wala. Sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Mtu anaingia kazini, anaigiza, analipwa. Kwa hiyo kumekuwa na utofauti tofauti na zamani. Zamani yawezekana kulikuwa na malipo ila sio kama sasa. Vitu kama hivyo.
Umesema kwamba zamani walikuwa wanapeana kwamba unaenda mpaka mtu fulani awepo ndo upate scene. Je, wewe ushawahi labda kwenda na hicho kitendo kikakufanyikia, labda umeenda ukawa unahitaji kuingia sehemu na una uhakika kwamba nimefanya vizuri, lakini kutokana kwamba kuna mtu tayari ameshaandaliwa, wewe ukakosa. Je, hiyo ishakukutokea?
Zamani kitu ambacho nachokumbuka nilikuwa naenda kwenye kazi za watu nyingi, wengine nawabebea mapochi, vitu kama hivyo, lakini hata kama kuna interview sehemu naenda kupata nafasi, script ukiisoma unaona kabisa hii naweza nikaitendea haki na unafanya vizuri mno, lakini nafasi haupewi. Umeona sana tunaweza kuambia bwana hapa, yani at least ungekuwa labda yani ungekuwa umezidi hapo kidogo, yani sababu zinakuwa ni nyingi, lakini mimi naweza nikasema kwamba yawezekana muda wangu ulikuwa bado haujafika, kwa sababu Mwenyezi Mungu anagawa kwa foleni. Kwa hiyo nimeanza sanaa kwa muda mrefu, tangu 2007 niko kwenye mazoezi nafanya. Sasa hivi ndo naweza nikasema kwamba hakuna, huu ndo wakati wangu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anagawa kwa foleni. Kipindi hicho cha nyuma hata nilivyokuwa za watu sipati nafasi, mimi naamini kwa bado ni kwamba nimeongezeka kidogo mwili, lakini sura ni ile ile, ni ile ile, ule ule. Kwa hiyo muda wangu ulikuwa bado haujafika, lakini sasa Mwenyezi Mungu kasema hapana, basi na wewe onyesha kipaji chako.
Katika safari yako ya uigizaji, je, kuna kikwazo au tunasema changamoto ambazo umeweza kuzipitia na hizo ni kama kumbukumbu kwa watoto wako katika maisha yako?
Yaani kwenye uigizaji nini?
Yaani kwenye safari yako ya uigizaji, labda kuna changamoto ambayo ulishawahi kuipata ambayo wewe kwako ni kumbukumbu, yani hata itokee nini still itakaa kichwani, utahadisia enzi za watoto wajukuu, na hata wewe mwenyewe unaweza ukaandikia hata story ikawa kama kumbukumbu kama wengine wanavyofanya.
Kitu mimi ninachokumbuka zamani kwenye sanaa yangu, kuna mtu nilimwamini, alikuwa ni kama dada yangu, kokote anakoenda niko naye. Lakini ikawa tukiitwa kwenye kazi na yeye anaenda, tukiwa wote, kabla hatujafika labda kuna bosi anahitaji cast kwa ajili ya kushuti. Kabla hatujaingia mle ofisini ananiambia, wakikuuliza wewe unaweza kuigiza, waambie haujui. Sawa, na mimi ninachokifanya nikiingia mle ofisini, mtu anaweza akaniona, dada wewe unaweza kuigiza? Ananiminya. Naambia sijui, siwezi kuigiza. Huwezi kabisa? Siwezi. Kwa hiyo hicho kitendo kwa kipindi kile mimi nilikuwa sijaelewa kwamba yule mtu alikuwa na lengo gani. Lakini ilienda nikafikiria nikasema hapana, kwa nini huyu ananiambia hivi? Nikajaribu kumshirikisha mtu fulani. Mtu akaniambia sikia, usiwe unasema hivyo. Huyu anaweza kuwa ni mtu wako wa karibu, lakini yawezekana yeye hataki wewe upate nafasi za nini? Za kufanya, yani hataki uigize. Yeye anachotaka yeye umbebe mapochi tu, utembee naye kila sehemu, yani kwa maana siku hizi ndo wanaita chawa. Lakini nashukuru Mungu kuna sehemu niliwahi kwenda naye, akaniambia sema hujawahi kuigiza. Mimi nilichokifanya nikasema naweza kuigiza. Basi hiyo ndo ikawa mwanzo wa mimi kukaa mbele ya kamera katika kazi hiyo, na huyo mtu tangu hapo aliwahi kunichukia mpaka leo.
Na mwongee mpaka leo.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi naweza nikasema hata nikakaa nikasimulia watoto wangu au hata marafiki zangu waga nasimulia ni kwamba kwenye safari yangu ya sanaa kuna mtu alikuwa ananibania kwa staili hiyo. Kwa sababu haiwezekani tunafanya mazoezi wote, tunaigiza wote, alafu tunafika sehemu unaniambia niseme kwamba mimi sijui kuigiza. Umeona? Lakini baadaye nilivyoanza kupata nafasi ndo nikagundua kumbe yeye alikuwa hataki, labda sijui alihisi nitamzidi au sijui nini, sijui. Na huyo mtu sasa hivi anavyoniona sijui anajisikiaje. Umeona? Hicho ndo kitu ambacho sitokisahau katika safari yangu ya sanaa. Lakini tunarudi pale pale, inawezekana Mungu alikuwa hajapanga. Hiyo siku ambayo mimi nilifunguka, nimeambiwa usiseme, sema auigizaji, sema hujui kuigiza. Mimi nikasema mimi najua kuigiza, tena inaigiza karakta yoyote ile. Ina maana ile siku Mungu alisema hapana, umeshakaa kwenye kifungo kwa muda mrefu, funguka. Lakini ndio ikawa mara yangu ya kwanza mimi kupata nafasi kukaa mbele ya kamera.
Je, huyo mtu uweze hata ukatudokezea hata jina
Siwezi kumtaja, we usinitafutie kesi mimi.
kidogo tu?
Usinitafutie jenge. Mtu nimemweka hapa, anaishi katika moyo wangu.
Mweka moyoni.
Yaani ni mimi na Mungu wangu ndo tunajua kwamba huyo mtu ni nani.
Lakini ukifunguka ndio inakufanya unafunguka zaidi.
Usinitafutie jengele wewe.
Sitaki kesi, ndo kwanza safari yangu changa.
Unaogopa kurudishwa nyuma? Kama unavyoona tunatabasamu kwa furaha na bashasha na Habiba Chorage. Mimi bado niko naye siku ya leo, hatutoki mpaka nimjue zaidi na zaidi. Habiba, tumeona umefanya kazi nyingi sana. Kwa mara ya kwanza unapewa sini ya Mama Kimbo, umepewa ile script. Hivi kwa sababu nakufahamu wewe muda wote unabadilika, unapewa ile character kwenye Mama Kimbo. Hivi ulifikiria kwamba utakuja kwa design ya tofauti gani ambayo uongeze chachu zaidi ya mashabiki kuendelea kukufuatilia?
Yaani sikufichi, siku bosi wangu Abduli ananipa ile script, ananiambia my dada, kuna mtu anaitwa Habiba Chorage humu utamcheza. Nilivyopewa ile script mama, nikawaza kwa sababu mimi tu nilivyo, mambo ya vigodoro, sijui vibeseni, sijui vinini, mimi mambo hayo hapana. Si umeelewa? Hiyo mambo ya kujishongondoa shongondoa sijui nini nini umbea umbea, hivyo vitu mimi siwezagi. Sasa nikasema nitaweza kweli? Akaniambia utaweza. Nikaenda nikamsoma Habiba Chorage, nikafanya tafiti kidogo. Mimi nikipewaga character huwaga nazama mwenyewe. Labda ukiniambia cheza mwehu, yani lazima nipite kwanza nichunguze hawa watu wakoje, na chukua material na unganisha na ya kwangu napata kitu. Siku ya kwanza na shoot kwenye ile tamthilia Mama Kimbo episode ya kwanza, kila mtu alipenda. Kila mtu alipenda. Na siku ile siri zinaruka. Yaani siku inaruka tu, kila mtu, simu zilikuwa ni nyingi, ni nyingi mno. Yaani mpaka bosi akaniambia, muona mimi nilikwambia unaweza, lakini wewe ulikuwa nini? Hujiamini. Basi nashukuru Mungu, kwangu ilikuwa ni ngumu, lakini kwa sababu mimi ni muigizaji na sitaki kila karakta inipite, chochote utachoniambia nifanye nafanya. Nikajikuta nimeishi. Saluni ya Mama Kimbo ikawa ni kubwa, jina la Habiba Chorage likawa ni kubwa, basi safari yangu ikaishia hapo, ikaanzia hapo na mpaka hapa nilipo. Lakini namshukuru Mungu, naweza nikasema wapo wasanii wengi wamefanya kazi nyingi tofauti tofauti, lakini mimi nimeanza na Mama Kimbo, ndo likawa bao langu la ushindi. Kiukweli saluni ya Mama Kimbo imenisogeza mbali sana. Kazi zimekuja nyingi, nyingi mno. Watu wameniona ni wengi, simu zimekuwa ni nyingi. Kwa maana nimefanya kitu kikubwa, nashukuru Mungu, Watanzania wamenielewa, wamependa nilichokifanya.
Yale maneno ya kizamani ya kale mpaka mtu anaogopa anasema huyu dada anatoa wapi haya maneno? Kwa maneno ya kifumbo fumbo ambayo mtu unaweza ukamwambia akakaa anaweza kufikiria kwamba Habiba Chorage hapa akasema nini? Masa shut up, sijui nini na nini. Yaani hivi yale maneno Habiba unayatoaga wapi? Au una kamusi yako kichwani?
Kwanza mimi naweza nikasema mwandishi aloandika Saluni ya Mama Kimbo ni mwalimu. Yaani ile kazi ni ya kwake, hajakurupuka. Unajua kuna tofauti ya kukurupuka na kazi ni ya kwako. Kwa hiyo hata zile script ambazo tunakutana nazo ndivyo ziko vile.
Na maneno vile vile.
Vile vile. Mimi kazi yangu ni kuongeza mbwembwe. Si umeelewa? Kazi yangu mimi ni kuongeza mbwembwe. Kingine nilichoongeza kwenye Mama Kimbo ni kuwa mbunifu kwenye mavazi. Niliwaza mimi Habiba Chorage nataka nitoke staili fulani hivi ambao nitakuwa ni mimi peke yangu. Ndio nikachukua vile vijora nikawa na videsign. Na maana ile nilishona mwenyewe na vaa tight na design vijora nini. Lakini yale maneno ambayo tunakuwa tunazungumza yameandikwa na mwandishi mwenyewe. Msanii kama unaongeza ni kidogo mno, lakini mengi yale unaona ya machambo yale sio ya nini, zote zile tumekuta kwenye script.
Sasa mimi nikajua unaongeza mwenyewe bwana.
Mi kazi yangu ni kuongeza mbwembwe, kama ile kuchana misamba, kubiduka, kufanyaje, kupandisha macho juu, kufanyaje, zile yale matashtiti huwezi kukuta ameandikwa kwamba pale atachezesha kifua. Vile vingine unafanyaje, unajiongeza mwenyewe, lakini script ya Mama Kimbo ilikuwa imeshiba.
Unajiongeza mwenyewe. Bwana, hebu tufanyie kidogo Habiba Chorage. Kuna ile hebu naomba hiyo Habiba Chorage.
Wananiita Habiba Chorage, Habiba Wasele. Habiba ni mmoja tu. Ukitaka kumuulizia Habiba Chorage ni huyu mmoja Tanzania. Yaani hakuna Habiba Chorage kama mimi. Ndo Chorage mwenyewe, si unanielewa? Halo.
Jamani, mimi Hoi bin Tabani. Huyu ndo Habiba Chorage. Yaani leo nimewaweza na hapa bado nipo naye. Habiba, Tumeona kwamba unapata kazi nyingi za watu. Vipi kuhusiana na kazi yako wewe? Je, kuna kazi yoyote ambayo ipo imepikwa au imeshamalizika, ipo tayari kutoka kwenye mikono yako Habiba?
Nimependa hilo swali. Kwanza mimi nje ya kuigiza, mimi ni mwandishi wa story, ni producer, naweza nikasema producer mchanga. Pia na idea ya ualimu na nina kundi langu. Kwa hiyo mimi kama mimi nimeshaandaa kazi zangu, nimetengeneza sinema zangu kama 6 hivi. Na zilishaanza kurukaruka huko kwenye baadhi ya channel. Nimeanzia hapo. Nimeanza mdogo mdogo, lakini huko mbeleni Mwenyezi Mungu akisikia dua zangu basi nataraji kufanya makubwa zaidi. Siwezi kuyatangaza sasa hivi, jamani, nataka nijenge meli, jamani nataka kufanya, hapana. Mimi napenda nifanye kitu watu waone, kwa sababu watu tuko tofauti. Napenda nifanye kitu watu waone. Na hata hizo nimekuambia kwa sababu ni tayari zimeshaanza kuruka. Tena na kuna zingine zinaruka katika huu mwezi wa Ramadhani, zinaruka kwenye machaneli. Kwa hiyo nimeanza na hizo, lakini lengo langu ni kuja kufanya kazi zangu mwenyewe huko baadaye.
Je, majina ya kazi zako ambazo tayari zipo kwenye channel na watu labda wanaokufuatilia wanatamani kufuatilia zaidi kazi zako ambazo tayari zipo?
Inshallah. Kuna Nenda Kasome, Hakuna Kifungo, Nyota Katika Ndoa, Moyo wa Kupenda, kuna Panyabuku.
Eh bwana, hapo nimekaliliza. Nataka ni hebu Nyota Katika Ndoa. Kwa nini Nyota Katika Ndoa? Yaani wakati unafikiria Nyota Katika Ndoa kwenye kuandika, kwa nini umefikiria kuipa jina ya Nyota Katika Ndoa?
Niliita Nyota Katika Ndoa kwa sababu familia nyingi kumekuwa na desturi moja. Ujue ndoa ni ibada. Sasa mtu anaweza mwanaume anaweza akapenda sehemu akaoa. Kwenye ndoa kuna changamoto nyingi sana. Watu wengi wakisikia changamoto kwenye ndoa wanahisi kwamba labda ni utaolewa labda na mume mlevi, atakuwa anakupiga, sijui nini, analala nje, vitu kama hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu anaweza akawapa changamoto nyingine. Kwa hiyo unaweza kukuta kwenye ndoa hiyo imetokea hata kwenye familia nyingi. Baada ya mtu kuoa, akishaingiza tu mke ndani, riziki inakata. Inakata kabisa, hata kama ulikuwa na biashara zako, mambo yanakuwa ni mengi, kama unafanya kazi unafukuzwa, kiasi kwamba mnapitia changamoto ngumu, hata kupata hela ya chakula inakuwa mtihani. Sasa familia sasa uwage zinaenda mbali mno. Familia kwa mwanaume utasikia huyu mwanamke alomuoa ana mkosi. Huyu mwanamke tangu alivyomuoa mtoto wetu hapati riziki. Huyu mwanamke ana gundu. Kabla hujaoa haya yote alikuwa hajafanyaje? Hajakupata. Kwao na mwanamke na wenyewe wanasema huyu mwanaume ana gundu. Mtoto wetu ulikuwa uko vizuri, biashara zako, maisha yalikuwa mazuri, lakini tangu umeenda kuolewa kwa yule mwanaume, hali zimekuwa ni ngumu. Ina maana nyota yenu haijafanyaje? Haijaendana. Kumbe Mwenyezi Mungu anatoa mitihani kwa wanadamu kuwapima imani. Na ndio maana nikaiita Nyota Katika Ndoa. Mwisho wa siku wale watu walienda wakaachana, kwamba hatupati riziki kwa sababu tumeoana, nyota zetu hazijaendana, basi wakaamua wale watu kuachana. Lakini kuachana uone sasa Mungu alivyokuwa na mitihani. Yule kaenda kule bado hali zake ni ngumu vile vile. Huyu bibi akarudi kwao hali ni ngumu vile vile. Sasa je, tunajiuliza kama nyota ndio ilikuwa inasababisha wao wakose riziki, wameshaachana, kwa nini huyu maisha yake bado yanaendelea kuwa magumu? Ndio maana nikaita Nyota Katika Ndoa, kwa maana familia, kuna baadhi ya familia zinachangia kuvunja ndoa za watu. Riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Unaposema kwamba watu nyota zao hazijaendana ndio maana huyu hapati riziki, ina maana wewe ndio unamuumba binadamu. Ni kitu ambacho hakipo. Mwenyezi Mungu anakupa mtihani wa aina yoyote ile. Sasa unaposema kwamba nyota zao hazijaendana, waachane, ina maana unaenda kuachanisha ndoa, ni kosa. Kwa hiyo niliita Nyota Katika Ndoa. Ni filamu nzuri kiukweli, lakini sitaki kudadavua sana, watu wataona huko.
Mwenyewe nimepata uondo hapa nikasema ehe, mwisho inakuwa vipi?
Umeona?
Nataka nikuulize ehe, mwisho inakuwa vipi, lakini nimekumbuka kwamba biashara ni matangazo.
Kwa hiyo ni tunatakiwa tuandike vitu ambavyo vya kufundisha. Umeona? Tuangalie kwamba hichi tunachokifanya kipo katika jamii. Familia nyingi hizo zimepitia, kwenye mafamilia yetu tumeona hivyo. Mwanamke akishaingia ndani basi Hakuna riziki, mwanamke ana gundu. Ina maana huyo mwanamke ndo alienda kuziweza hizo biashara, ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo kwenye ndoa kuna changamoto nyingi. Changamoto sio kupigana tu, hata riziki inaweza ikakata. Mwenyezi Mungu anakupima imani. Huyu mwanaume riziki imekata, je, utaweza kumvumilia? Na wewe utaweza kumvumilia mke wako? Mtakuwa na subira? Vitu kama hivyo.
Jamani, nyota katika ndoa. Mwanamke akiolewa jamani hachukui nyota, anakuja kuongeza mahaba. Kwa mjifunze kupitia Nyota Katika Ndoa, ndo movie ambayo ipo tayari. Unaweza ukaenda YouTube pia sipo.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.